السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. قال جل وعلا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 38 kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa muda wa dakika mbili tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hatujaendelea, ningelipenda kutanabahisha juu ya jambo muhimu kabisa. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, asli ya barnamiji yetu ni dakika mbili peke yake, lakini hutokea mara nyingine ikahitajia taaliki ya zaidi, ama ikatokea pengine halaka ikahitajia pengine iletwe hadithi ya pili ambayo yenye kuifafanua hadithi ya kwanza kwa uzuri, na hatimaye halaka ikawa yenye kurefuka ikaenda mpaka zaidi ya dakika mbili, pengine dakika tatu mpaka dakika nne. Kwa hilo mtanisamih, bali namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asamih sote duniani na akhira, hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Ahbabi alkiram, yakiwa mapokezi yetu ya leo yamehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun, thumma qala fi thalithati liman shaa, au kama qala alayhi afdalu salati wa azka taslim. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, yakiwa mapokezi yetu ya leo yamehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokamana na mapokezi ya sahaba mtukufu Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na baba yake, asumulia kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, baina ya kila adhana mbili kuna swala katikati. Akasema tena mara ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallama, baina ya kila adhana mbili kuna swala katikati. Kisha mara ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema liman shaa, kwa yule ambaye kwamba anayetaka kuswali, kuonesha si lazima. Lakini huenda kukapatikaniwa suala hapa, mal muradu bil adhanaini, ni nini makusudio ya adhana mbili? Je, amekusudia adhana mbili ambazo kwamba zenye kuitangulia salatul fajr, adhana ya kwanza na adhana ya pili? Ewe muulizaji mtukufu wa Kiislam, asema al-Imam al-Khattabi, wal muradu bil adhanaini huwa al-adhan wal iqama, au kama qala rahmatullahi alayhi. Asema mwanachuoni al-Imam al-Khattabi, makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema baina kila adhana mbili, akusudia kwamba adhana na iqama, baina kila adhana na iqama kuna swala katikati. Bimaana kwa yule ambaye kwamba alikuwa na msikitini wakati wa Isha, imeadhiniwa tayari, kitambo kile ambacho kwamba anasubiri salatul Isha, anaweza akaswali katikati, kwa hadithi hii ambayo kwamba tulionayo leo, baina kila adhana na iqama kunao swala katikati. Ama baina kila adhana mbili, ikiwa adhana ya kwanza ni adhana ya kawaida na adhana ya pili iliyokusudiwa hapa ni iqama, mtu anaweza akaswali. Huenda kukapatikana swala lingine, je, mapokezi haya yanawahusu wanaume peke yao msikitini ama na wanawake vile vile yanawahusu majumbani? Suala hili asema mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Ash-Sharh al-Mumti', wal aslu anna ma thabata fi haqqi ar-rijali thabata fi haqqi an-nisa, wa ma thabata fi haqqi an-nisa'i thabata fi haqqi ar-rijali illa bidalilin, au kama qala rahmatullahi alayhi. Asema mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na asli ni kuwa kila lilothibiti kuhusiana na wanaume linawahusu wanawake, na kila lilothibiti kuhusiana na wanawake vile vile linawahusu wanaume, isipokuwa ije dalili ya mkato yenye kuonesha kuwa hili ni la wanawake, ama ije dalili ya mkato yenye kuonesha kuwa hili ni la wanaume, basi itabakia kuwa ni la wanaume hasa na ni la wanawake hasa. Lakini inapokuja dalili kama hii ya kuwa baina kila adhana mbili kuna sala, dalili kama hizi huwa zinawahusu wanaume kama namna zinavyowahusu wanawake majumbani mwao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.